Wa Mungu popote pale ulipo na unaponisikiliza, ni neema ya Mungu ambayo imetufikisha muda huu. Ni usiku, tunaelekea asubuhi. Mungu wa mbinguni ambaye yuko upande wako amekulinda tangu asubuhi, nahitaji akulinde usiku kucha mpaka asubuhi yake. Neema ya Mungu iko juu yako leo. Anza kumshukuru Mungu, mwambie Yesu asante. Anza kumwambia Mungu ni rehemu. Baada ya hapo, nataka sasa kwa jina la Yesu tutamke maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, naomba unirehemu mimi mwenye dhambi, unisamehe maovu yangu yote. Ninakushukuru kwa sababu sasa umenifanya kiumbe kipya. Nakushukuru kwa sababu umenihuisha na kunifanya kitu ambacho ni cha thamani kuliko kitu kilichoharibika kisichofaa mbele zako. Umenipa moyo mpya, umenipa moyo safi, umenipa akili mpya na akili safi ya kukucha. Umeteka fikra zangu na mawazo yamekutii wewe Kristo. Umeondoa kila elimu yoyote inayojiinua, umeondoa kila ngome yoyote inayojiinua dhidi ya elimu ya Mungu, dhidi ya falme, dhidi ya mamlaka ya jina la Yesu. Sasa nimekuwa kiumbe kipya na kushukuru Bwana Yesu katika jina la Yesu. Sasa baada ya maombi hayo mafupi, nataka tuombe sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Tuiombe mara tatu kwa imani na kwa jina la Yesu. Baada ya hapo nitakufundisha namna ya kuomba katika sala. Na sala hii jitahidi kuiomba saa 12 asubuhi, saa 9 za mchana na saa 12 za jioni kila siku ya Mungu. Na sala hii itumie kila wakati unapohisi kama maisha yako hayafai, itamkie na Mungu atafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Wengi hatujui siri, lakini ndo sala pekee ambayo Bwana Yesu aliwafundisha wanafunzi wake. Kama Yohana jinsi alivyowafundisha watu wake, na jinsi hiyo hiyo Bwana Yesu alitufundisha sisi wanafunzi wake. Kumbuka kipindi hicho aliwafundisha wakina Petro. Sasa Petro wa sasa ni sisi, Yohana wa sasa ni sisi, waumini makutano wa kipindi hicho ni sisi. Lazima tujue kwamba injili huwa haipitwi na wakati. Ni Yesu Kristo ambaye alikuwepo, yupo, aliyepo sasa na atakayekuwepo. Ni yeye Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Lakini ni niko ambaye niko, ina maana alikuwepo, yupo na atazidi kuwepo. Kwa hiyo kile kilichofanyika kule kinafanyika na sasa na kitafanyika na uzao wetu utakaofuata. Kwa hiyo tupige magoti kwa imani na tuwe tayari kuwafundisha watoto wetu na kuwaongoza katika sala, kuwaongoza katika maisha ya kumpenda Mungu, kuamka asubuhi tukimtanguliza Mungu, tukimwambia Mungu asante, Yesu Kristo asante, kabla ya kuongea na mume wako na mke wako, kabla ya kuongea na chochote kile, kabla ya kumsalimia mtu yeyote, kabla ya kufanya kitu chochote wala kuingia mitandaoni, hakikisha Mungu anakuwa ndo salamu ya kwanza. Na unapoamka mwambie Baba yangu shikamoo, nakupenda sana kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana Yesu nakupenda sana, shikamoo, I love you. Mwambie Roho Mtakatifu, wewe rafiki kipenzi changu, nakusalimu shikamoo, nakupenda sana. Nawapenda jeshi lako la mbinguni, napenda jeshi lako la malaika, I love you them so much. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Baada ya hapo, baada ya salamu, hakikisha unapiga magoti kwa imani na unaomba sala ya Bwana. Omba Baba yetu mara tatu kwa imani na kwa kumaanisha. Na baada ya maombi hayo ya sala ya Baba yetu, na tunaenda kuiomba, baada ya hapo nitakuelekeza namna ya kuomba katika sala, maana maandiko yanasema ombeni katika sala, naamini umepokea na yote yatakuwa ya kwako. Kumbuka Mungu ni mjibu maombi. Kama shetani wanamwendea watu kwa waganga ili watafute mafanikio, kwa nini wewe usitengeneze system ya kumwamini Yesu na kupata matokeo mara 10, mara 1000, mara 10,000 zaidi ya yale wanayopata kwa shetani? Shetani ni uongo, anakudanganya kwa muda. Baada ya hapo utateketea, yote yataharibika, maana utajiri na heshima unatoka kwa Mungu tu. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Soma Hagai 2:9 mpaka 12, 6 mpaka 12. Maisha yako lazima ufikie hatua umwamini Yesu kuliko chochote. Unapotembea katika ushindi wa kumwamini Yesu, ukawa tayari kutengeneza connection na mahusiano ya karibu, ndipo macho yake yanakuwa upande wako na ataanza kukupenda na kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Tupige magoti kwa imani, tuombe sala ya Bwana hii hapa, Baba yetu, mara tatu, na baada ya hapo nitakuelekeza maombi sahihi ya kuomba kupitia sala, na hapo utauona mkono wa Bwana Ukifanya jambo kubwa kwenye maisha. Baba yetu uliye mbinguni, nyosha mikono yako, fumba macho na upige magoti kwa imani. Unaweza kusujudu au unaweza upige magoti ukiwa umenyosha mikono yako kwa imani. Sema: Bwana Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wale waliotukosea, usitie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Baada ya hapo ya sala hiyo, ni wakati wako sasa wa kuomba katika sala. Na sala hii imegawanyika kwenye vipengele kama vitano hivi. Kipengele cha kwanza ni kile kinachosema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani kama huko mbinguni. Kwenye kipengele hicho lazima umtukuze Mungu. Kipengele hicho lazima umwambie Mungu, wewe ni mkuu, naomba ufalme wako uje. Itia ufalme wake hapa duniani, kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye hatima yako. Itia ufalme wake uje, utawale duniani, utawale serikalini, utawale kwenye watu mbalimbali, majirani, maadui, ndugu zako na kwenye ukoo wako. Ufalme wa Mungu unapotawala duniani, giza linaanguka, ushirikina unaanguka, mapepo yanaharibiwa, majini yanakufa, chochote cha giza kinaondoka na ufalme wa Mungu unaingia. Ina maana kuna ufalme wa giza upo duniani. Ufalme wa Mungu unaposhuka, ufalme wa shetani unaanguka na kuangamia. Lakini baada ya hapo unatakiwa kuomba riziki yako. Kuna kipengele kinachofuata, utupe riziki yetu ya kila siku. Unahitaji riziki gani? Maana ufalme wa Mungu ukishafika duniani, sasa kinachobaki ni kuanza kukupa kile unachokihitaji. Usiache kuomba fedha, usiache kuomba mafanikio, usiache kuomba hekima, usiache kuomba umaarufu, usiache kuomba hekima, usiache kuomba kibali, usiache kuomba utukufu wa Mungu, usiache kuomba utumishi, usiache kuomba chochote kile unachokihitaji, usiache kuomba, maana yeye ndo anayeweza kukupa riziki ya kila siku, na pasipo yeye wewe hauwezi neno lolote. Kama hauwezi neno lolote, kwa hiyo kile ambacho unataka kuwa nacho na usiombe, ina maana unaweza usipate. Kama ni ndoa omba, kama ni watoto omba, lakini omba kwa mapenzi ya Mungu. Mwambie mapenzi yako yatimie, nipate kile ambacho Mungu kinakupendeza, nipate biashara ambayo inakupendeza, nipate fedha inayokupendeza, nipate kazi inayokupendeza. Maana yanayompendeza Mungu ni makubwa kuliko hata yale ambayo unayataka wewe mwenyewe. Maana kile kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3 anakwambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hiyo kwa Mungu kuna mambo makubwa na magumu zaidi usiyoyajua na atakuonesha. Kwa hiyo Mungu unapoombea mapenzi yake ili riziki yako iendane na mapenzi yake, ina maana atakupa kitu kizuri sana. Kama ni ndoa njema sana, biashara kubwa sana, hatima kubwa sana, kufanikiwa kukubwa sana, uponyaji mkubwa sana, chochote ambacho kinaendana na mapenzi ya Mungu ni kikubwa kupita kawaida. Baada ya hapo, mwambie Mungu akuepushe na yule mwovu, mwambie Mungu akuepushe na majaribu, kwa sababu shetani anawajaribu watu wengi. Wengi tumemwasi Mungu kwa sababu ya kujaribiwa. Tunapitia majaribu ya magonjwa, majaribu ya kukataliwa, majaribu ya ndoa kuvunjika, majaribu ya kufeli mitihani, majaribu ya kushindwa kwenye maisha, majaribu ya kuumizwa, majaribu ya kukata tamaa, Majaribu ya kukosa mwelekeo, majaribu ya kushindwa kufanya nini, majaribu ya kufiwa, majaribu ya magonjwa. Hayo yote ni majaribu. Mwambie Mungu akuepushe na hayo majaribu, lakini amzuie yule mwovu. Mwovu ni nani? Kuna wakuu wa giza na mamlaka, falme na mamlaka, lakini kuna wakuu wa giza, kuna jeshi la pepo wabaya. Kumbuka wakuu wa giza, kuna wachawi, waganga, washirikina, watu wabaya na maadui zako. Farume na mamlaka ina maana ni zile farume na farume wa shetani ambao umetengenezwa ili kuharibu maisha ya watu wengi. Lakini jeshi la pepo wabaya ni jeshi la pepo linalotanda majini, mapepo, mashetani yanayojipanga kuharibu maisha ya watu ili kuwafunga watu na kuwatesa. Kwa unapoomba Mungu akuepushe na majaribu, ina maana anakuepusha na hayo yote. Unapomwomba Mungu akuepushe na mwovu, ina maana unahakikisha unaomba Mungu akuepushe na hayo yote kwa jina la Yesu. Baada ya hapo, lazima uwe tayari kuwasamehe wote waliokukosea na wewe kuomba msamaha. Ina maana bila kuwapenda maadui na kuwaombea wanaokulaani, Mungu hawezi akakubariki. Ndio maana anasema wanaochimba shimo wanatumbukia na wanaoviringisha jiwe linawaponda. Kwa unapowaombea wao baraka wanaokuudhi, wanaokuloga, wanaokuumiza, ina maana uchawi wao unawarudia, giza lao linawarudia, kwa sababu kila anayechimba shimo anatumbukia. Lakini usiposamehe, lakini usipoachilia, lakini usipowaombea wanaokuudhi ukawachukia, ina maana ile chuki na kurudia na uharibifu wao unakupata wewe. Kwa sababu mwanadamu yeyote ambaye anataka kulipa kisasi, kisasi kinamrudia, maana kisasi ni cha Bwana tu. Mamilioni ya watu leo wanapitia majanga makubwa kwa sababu walihukumu, kwa sababu waliombea maadui zao mabaya, kwa sababu hawajawahi kusamehe. Kumbuka kitabu cha Mathayo ile 6 mstari wa 14 mpaka 15, anakwambia tukiwasamehe wao makosa yao, na sisi Baba yetu wa mbinguni atatusamehe. Lakini tusipowasamehe wao, na sisi Baba yetu wa mbinguni hatatusamehe. Kwa hiyo lazima tujue siri hizo ili tuweze kuishi maisha ya furaha. Jifunze kusamehe na uachilie kabisa, na usikumbuke. Wengi wanasema nitakusamehe lakini sitokusahau. Unapofanya hivyo, ina maana umesamehe sawa, lakini hujaachilia, ina maana hakuna chochote ulichokifanya. Bado utaogelea majanga na maumivu ya moyo ya hayo yote. Maisha yako jifunze moyo wako kuweka salama kwa ajili ya Yesu. Maana maandiko yanasema mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Lakini Ayubu 22:21 maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Mwisho kabisa mwambie, kwa kuwa ufalme ni wako, nguvu ni zako, utukufu ni wako na hata milele. Amina. Unapotamka hayo, ina maana unamtukuza. Unasema wewe ni Mungu ambaye ni muweza. Kama uliangusha ngome ya Yeriko, kama uligawanyisha bahari ya Shamu, kama uliwatoa kina Petro, kama uliwatoa kina Paulo na Sila gerezani, basi na mimi kesi zangu na magonjwa yangu na mashida zangu zote zimeisha kwa jina la Yesu. Lakini kama uliweza kumtoa Daniel kwenye tundu la simba, kama uliweza kumuua Goliath kwa jiwe laini kwenye mkono wa Daudi, kama uliweza kumtoa Abednego Meshaki kwenye tanuru la moto, kama ulivyoweza kumwokoa Yusufu kutoka kwenye mikono ya maadui na ukamtoa gerezani, mimi kwangu haya ni mambo machache, naamini yameshatimia. Unapotengeneza imani hiyo, ukatembea kwa imani hiyo, kwa kutumia andiko na neno na stori ya mambo ambayo yalitokea kwa watu kwenye Biblia, na wewe yatakutokea. Maana maandiko yanasema yaliyotokea Kapernaumu yatokee na hapa. Ina maana yaliyowatokea watu wa kipindi hicho, na wewe sasa yanakutokea. Maana Mungu hazuiliwi na umbali, na Mungu alikuwepo, yupo na anazidi kuwepo, na Mungu hajabadilika. Ni Mungu yule yule ambaye ahadi zake zote ni kweli na ni amina. Soma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 20. Maisha yako hapa duniani usikubali kuwa ni mhanga, na wakati Yesu yupo amedhihirishwa kwa ajili yako. Sara yake ipo, na maisha ya kumwamini Mungu, unapomwamini yeye anaweza kutengeneza njia pale pasipokuwa na njia. Yesu ndo taa, Yesu ndo nuru, Yesu ndo kiongozi, Yesu ndo kila kitu. Usije ukamwacha hata siku moja, rafiki yangu, maana nuru na mwongozo wa maisha yako na hatima yako baada ya hapo, tegemeo ni njia ya Yesu Kristo pekee.
Tofauti na hapo, utaenda shimoni, utaenda gerezani, utaenda jehanamu ya moto. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Kumbuka usiache kuja madhabahuni. Ni tupo Kimara Korogwe, ni madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Ni madhabahu ya Bwana ambayo ina ishara, miujiza, maajabu, uponyaji, ufungulivu. Ni ishara, utajiri, mafanikio utapata kirahisi, kuinuliwa, kuwekewa mikono na kuwa mtumishi mkubwa inawezekana. Kuwa jazwa Roho Mtakatifu na kutembea katika nguvu ya Roho Mtakatifu inawezekana. Kutembea na malaika, wengine malaika utawaona kirahisi. Ukiwa unaombea utaanza kuwaona malaika wazi wazi. Utaweza kutembea juu ya maji. Utaweza kuingia ndani ya nyumba hata bila kufungua milango kama Yesu alivyofanya. Wachawi wao wasikuzidi akili, wewe una akili kuliko wao. Utaweza kugeuza maji kuwa divai, yote yanawezekana. Kuna mambo ambayo ulikuwa unachanganyikiwa nayo yataondoka. Kuna maumivu ulikuwa nayo yataondoka. Kuna mateso ulikuwa nayo yataondoka. Tupo Kimara Korogwe. Namba ya simu ni 0768275795, 0768275795. Au unaweza uitoe hapo mwanzoni mwa video hapo, ipo hapo, iko masaa 24. Piga simu, utaelekezwa, utaongozwa, utaombewa, utafunguliwa, utabarikiwa, utainuliwa, utakuwa nyota kila mahali, na mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Utafanikiwa duniani na mbingu utaiona kirahisi na utashinda kirahisi. Yote kwa Yesu yanawezekana. Kwa Yesu utang'ara tu. Lakini pia nataka nikukumbushe, tuna vitabu, tuna ushauri, lakini pia tuna maombi na maombezi na kufunguliwa kwa watu wa dini zote. Mungu angalie dini yako, wewe dini yako iache huko, njoo na imani yako, tutafute na imani yako, Mungu atakufanyia mambo makubwa. Lakini pia nataka nikukumbushe rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, usiache kusali sala ya Bwana Baba yetu uliye mbinguni saa 12 asubuhi, saa 9 za mchana na saa 12 za jioni, Baba yetu mara tatu. Lakini usiache kutuma maombi yako 12 au maombi yako matatu au maombi yako 9. Lakini pia usiache kufunga siku ya Jumatano masaa 24 na siku ya Ijumaa masaa 24. Utaungana na sisi kwenye mfungo. Lakini pia siku ya Jumatano tarehe 1 mwezi wa 10 tutakuwa na semina ya ndoa ya uchumba. Utapakwa mafuta, utaombewa, utafunguliwa, utapata ndoa kirahisi. Kama ndoa ilikuwa inadai talaka au imeshavunjika, itatengamaa, itarudi. Ulikuwa ni mwenzi wako amepotea, amekuacha, atarudi kirahisi na mambo makubwa yatatokea. Ulikuwa una maumivu ya mapenzi kwa sababu wewe ni kutumiwa na kuacha, utafundishwa na utaanza kupendwa kupitiliza, utakuwa na kibali cha hali ya juu na nyota ya maisha yako itang'ara kila mahali. Usiache kuchukua hatua, usiache kumsimulia jirani yako na ndugu yako. Usiache, usikose hiyo semina. Ni mara moja tu ambayo itaweza kubadili maisha yako. Wengi ambao walikata tamaa leo wamepata tumaini. Wengi ambao wananifuata, Yesu anawahudumia kwa viwango vya kitaifa na kimataifa. Hekima ya Mungu iko juu yangu, neema yake iko juu yangu, ili nikusaidie kwa jina lake. Si kwa sababu mimi nimejiita, bali Yesu ndo ameniita. Niko ambaye niko ambaye ndo ameniita ili nikawe mtumwa wake milele kwa ajili ya utukufu wa jina lake, ili nikusaidie. Nakupenda sana. Yesu anakupenda kupitiliza. In Jesus name, amen. Shalom.